Kupitia E-News ya EastAfricaTV leo tuko na kijana wa kwanza kabisa aliyesajiliwa chini ya usimamizi wa Ben Pol, namzungumzia Wyse.
Yes, Wyse anasema kwamba sio kweli kwamba Ben Pol analelewa na mpenzi wake ambaye anakwenda kwa jina la Annalisa, na amezungumza na kusema Ebitoke inawezekana akawa na upungufu wa akili, lakini pia amezungumza kimya chake cha muda mrefu toka ametoa ngoma yake ya Siamini, na anasema kwamba kitu ambacho kimemfanya asitoe ngoma mpaka sasa hivi ni ukubwa wa ngoma ya Siamini. So leo tuko na Wyse, mwangalie akiwa anafunguka zaidi.
Okay, Ben Pol anakusaidia kifinancial.
Yeah, Ben Pol ananisaidia financially sana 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 kwa sababu mimi naishi na Ben Pol. Naishi na Ben Pol. Silipi kodi, unajua. Muda mwingine yeah, silipi kodi, si chakula labda naweza nisinunue, unajua. Naweza nikawa na studio session nimepungukiwa hela, naambia bana Ben ni finance ananipa. Nataka nikashoot video bana, video yangu nataka kiasi fulani, anatoa. Kwa hiyo he's financing me, ananisaidia sana jamaa.
Anaposema Ebitoke kwamba bata la Ben Pol analolifanya nje analelewa na yule mwanamke, alafu wewe unasema Ben Pol yuko vizuri kifinancial, unajaribu kutuambia nini hapa kati? Kuna uwezekano Ben Pol analelewa?
Labda mimi siamini katika hilo, itakuwa aliteleza labda. Alosema huyo atakuwa tu aliteleza labda. Na
Ben Pol anamkwanja?
of course anao, si unaona anafanya shows kila siku, ana endorsements kibao, kwa nini asiwe na mkwanja? Ana matangazo kibao, anafanya kazi na watu kibao, kwa nini asiwe na mkwanja? Anao.
Yule dada na Ben Pol nani anamlea mwenzie kwa unavyoona?
Sijui, hamna atakuwa anamlea mwenzake. Hamna anayemlea mwenzake. Hamna anayemlea mwenzake. Na watu ambao mimi naona tu, kwa sababu mimi naona kama watu wengine wanavyoona, lakini nimeona tu ni watu ambao wameriziana, ni watu ambao wanariziana, lakini all I know is Ben Pol yuko sawa kabisa. Ben Pol is financial well. Watu wanaosema hivyo awkward. Unajua watu wanaosema hivyo naona kama ni mapunguani au upungufu wa akili. Mtu umjui unamuongelea ongelea tu, unajua watu hawamjui mtu unamuonaona tu unaanza kumuongelea, sio kitu kizuri. Lakini mimi najua Ben anafanya shows, watu wanaona, ana endorsements, watu wanaziona kila siku. Kwa hiyo kwa nini asiwe financially sawa? He's good.
Ebitoke atakuwa hayuko sawa mentality kusema kwamba Ben Pol analelewa.
Inawezekana akawa yuko sawa, inawezekana akawa yuko sawa au inawezekana alikuwa yupo katika, yani wakati anaongea hivyo labda alikuwa hakuwa katika rhythm nzuri, au alikuwa kuna kitu katumia, unajua. Sijui kwa nini alisema vile, lakini mimi naona hakuwa sawa.
Kuna wewe kwa muda mfupi uliokaa na Ebitoke uligundua kwamba kuna kitu cha tofauti anatumia?
Sikugundua kama kuna kitu tofauti anatumia. Muda mfupi nilikuwa na Ebitoke sikugundua. Niliona tu.
Kauli yake wewe binafsi umeichukuliaje na unamwambiaje?
Mimi sikuichukulia vizuri kusema kweli. Yeah, to be honest sikuchukulia vizuri, lakini pengine aliteleza au nani, lakini sio kauli nzuri na sikuchukulia vizuri. Perceptions kubwa kwa sababu ile nyimbo unajua ilifika mpaka namba top 5 trending Tanzania. Kwa hiyo top 5 trending Tanzania, top 10 Kenya. Kwa hiyo kuwa na ngoma ya kwanza alafu ikafanya vitu vikubwa kama hivyo, obviously watu wanakuwa na mategemeo makubwa zaidi mbeleni. Lakini sasa pengine tu sikuweka mipango yangu vizuri, kuchanganya kwamba nilikuwa nasoma, nilikuwa nimetaitiwa na chuo, lakini pia kuchanganya kwamba financial, unajua vitu vinahitaji pesa sometimes na nini. Nilikuwa sijawahi sikuanza kufanya show kubwa kubwa, sikuanza kuingiza kipato kikubwa. Kwa hiyo ilikuwa mpaka umsubiri, labda umsubiri Ben, labda naye ana mitikasi yake sometimes, unajua? Kwa sababu Ben mimi ni mtu ambaye ananisaidia. Kwa hiyo labda hakuwa sawa financially by then, unajua? Au labda alikuwa na ratiba zake nyingine, unajua? Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vilinifanya nikachelewa kidogo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nimemaliza chuo na nimekuja na muziki mwingine mpya mzuri kabisa.
So hiyo tunaweza tukasema Ben Pol, Ebitoke pamoja na ukubwa wa ngoma ambao tuliitoa ya kwanza ndo vilisaidia kumua Wyse au kumpoteza zaidi ya mwaka mzima.
Yaani vile vilimtengeneza na vilimwangusha kidogo pia, kwa sababu watu walikuwa na, watu ukiangalia kwenye account zangu kuna traffic kubwa sana ya watu wanaulizia muziki mpya. Unajua? Watu wengi sana wanaulizia muziki mpya, hata YouTube watu wana comment wanataka ngoma mpya. Lakini kila kitu kinatokea kwa sababu, mimi naamini hivyo. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba imetokea kwa sababu pengine muda ambao Mwenyezi Mungu naye kanipangia ndo huu sasa hivi.
Au nafurahi ninavyolia, kwako ni vioja, ila huzuni kwangu. Ukijaliwa mtoto mpatie jina langu, nitafarijika.